Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitwa ndugu Geoffrey Kaputa, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu katika kanisa takatifu la Mungu liko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Nimekuletea ujumbe mzuri ambapo Bwana amenipa tu neema nikushirikishe kwa habari ya kanisa la leo. Title yake au kichwa cha somo, kanisa la Mungu lazima lifuate msingi ambao ni neno la Mungu. Kanisa la Mungu lazima lifuate msingi ambao ni neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakusihi Bwana kazungumze na kila mmoja mmoja atakayefungua Baba chaneli hii na kuweza kusikiliza ujumbe huu. Kampe neema ya kuelewa ni nini ambacho umekusudia aweze kukifahamu, ili aweze Bwana kuelewa, aweze kukua katika imani kutoka utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu naye nisikiliza majira haya, tukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, maandiko yananiambia ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa nini Biblia inaongelea msingi? Msingi ndo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Msingi wa mtu ukiharibika, tunategemea kwamba hata maisha yake yataharibika. Na ndio maana uimara wa kitu chochote inategemea msingi ukoje. Msingi wako ukiwa mbovu, tunategemea kuona hata ukuta hautakuwa imara. Na ndio maana unaweza ukashangaa kanisa la leo, kwa sababu ya kujenga maisha yake, kwa sababu ya kujenga imani yake katika dini, katika dhehebu, katika mapokeo. Ndio maana utaona kanisa la leo limejaa watu wengi ambao ni wadangaji, wazinzi, waongo, wanaoanguka na kuamka, ni watu wa kuanguka na kuamka, ni watu wa vituo kila eneo. Kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa sababu makanisa mengi yamejengwa katika misingi ya mapokeo, misingi ya dini zao na misingi ya madhehebu. Kanisa lolote lisilojengwa katika msingi wa neno la Mungu, watu wake hawezi kusimama. Hawezi kusimama. Ni kanisa ambalo linawaandaa watahiniwa wa kwenda jehanamu ya moto, lakini sio watahiniwa wa kwenda mbinguni. Kanisa lolote linalojengwa katika misingi ya neno la Mungu linadumu na kustahimili kila adha na kila majaribu yoyote yatakayokuja kinyume na neno la Mungu, kanisa hilo linastahimili. Ndio maana utashangaa mhubiri mzinzi, muhuni, tapeli, mchungaji tapeli, waimba kwaya, wazinifu. Kwa nini utashangaa yote, mwinjilisti, mwalimu? Yani ni kanisa ambalo mpaka watu wa mataifa imekuwa ni ngumu sana kuhubiria Injili, kwa sababu unapohubiria wanakupa mifano ya walokole wengi. Nakwambia cheki yule mlokole, cheki yule mlokole. Yani imekuwa ni watu wa kukupa mifano ya walokole wengi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya misingi ya makanisa mengi ya leo. Kitu kinachoitwa leo hii Upentekoste tunaweza tukasema kipo ICU. Tunaweza tukasema kimelazwa. Yaani tunaweza tukasema ni kama kitu kilicholazwa kwenye hospitali kubwa, tena kwenye chumba maalum. Ndio ulokole wa leo. Kwa nini? Kwa sababu unapogusa, kile unapogusa unakuta pameoza. Na ndio maana watu wengi leo hii ukiwaambia habari ya kuokoka wanakupa mifano ya mama fulani, mchungaji fulani alibaka katoto, mchungaji fulani analala na waumini wake, wainjilisti fulani, angalia yule mtumishi fulani. Yaani ni kanisa ambalo limejaa kila aina ya machukizo. Lakini rafiki, sikiliza. Biblia inasema ya kwamba msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Kanisa la Mungu, kanisa la watu wanaotaka kwenda mbinguni lazima lijengwe katika misingi ya neno la Mungu. Msingi ambao ni neno la Mungu. Kwa nini? Hata mtume anasisitiza hapa. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, angalia anachosema hapa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza tutasoma sura ya 3, tutasoma kuanzia mstari wa 10. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Ukiendelea pale mbele anasema naliweka msingi na huo msingi ni Yesu Kristo.
Kila mtu anapaswa kuangalia anavyojenga juu ya huu msingi Yesu Kristo ambao ndiyo neno la Mungu. Angalia anavyojenga juu yake. Shida ni kwamba makanisa mengi yamejengwa katika misingi ya mapokeo, misingi ya wazee, misingi ya hadisi, misingi ya kanisa, misingi ya dhehebu, lakini sio msingi wa neno la Mungu. Na ndio maana utashangaa kanisa ukiongelea habari ya kushinda dhambi, kanisa zima linakushangaa. Kwa nini linakushangaa? Linamuona mchungaji wake mwenyewe hajashinda dhambi, mwinjilisti wao hajashinda dhambi, mwalimu wao hajashinda dhambi, linakushangaa. Na ndio maana nakwambia kwamba mtu anashinda dhambi anapokufa. Anakwambia mtu anaokoka anapokufa. Kwa nini? Kwa sababu anajua katika mwili huu wa nyama wanaona ni ngumu kushinda dhambi. Wanapambana, wanaona ni ngumu kushinda dhambi. Kwa nini wanapambana, wanaona ni ngumu kushinda dhambi? Kwa sababu wamekwisha kuona kwamba hakuna kwenye kanisa aliyeshinda dhambi, kuanzia mchungaji wao, mwinjilisti, si kwaya master, si mzee wa kanisa, si waimba kwaya, wote wadangaji. Anashindwa kuelewa. Na hayo yote yanatokea kwa sababu wamejengwa katika mapokeo na sio msingi ambao ni neno la Mungu. Biblia inasema mtu yote angalia anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu anayeweza kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Sasa wewe rafiki, angalia, msingi umekwisha kuwekwa, lakini wewe unaweka msingi mwingine, lazima utaanguka, hautaweza kusimama na hautaweza kustahimili katika maisha ya wokovu. Biblia, lakini mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe au thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Kwa nini kazi ya mtu itakuwa dhahiri? Kwanza itakuwa dhahiri kuanzia hapa hapa duniani, kazi yako itakuwa dhahiri na kule mbinguni itakuwa dhahiri. Itakuwa dhahiri, utapimwa na kule mbinguni. Kazi yako itakuwa dhahiri. Namna ambavyo katika dhahabu, wewe katika dhahabu unajenga kutumia matofali. Msingi ni dhahabu, unajenga kutumia nyasi. Msingi ni dhahabu, unajenga kwa kutumia majani. Lazima utaanguka. Na ndio maana kanisa la leo, kwa sababu ya kujengwa katika misingi ya dini zao, madhehebu yao, ni watu wa kuchagua maandiko hasa yanayowapendelea, yanayowapa fursa ya kufanya jambo lingine wanalolipenda zaidi. Ndiyo hayo wanayoyakubali. Niliwahi kumwambia mchungaji mmoja wakati nimehubiri kwenye kanisa lake kwa habari ya wanawake kuacha mapambo, kwa habari ya wanawake kujisitiri vizuri, wanawake kuacha kuvaa suruali, wanawake kuacha kuvaa wigi, kwa habari ya wanawake kukua ni watu wa mfano kwa jamii. Baadaye alikuja akainuka akasema hamna, hiyo sio neno la Mungu, hiyo unatakiwa kuanza kusoma vizuri historia, maana hiyo aliwaandikia Wakorinto, hakuandikia watu wote, aliwaandikia Wakorinto. Umeona? Ni kanisa lililojaa baadhi ya kuchagua vitu. Nisikilize wewe rafiki unayesikiliza. Ukisoma hiyo Wakorinto sura hii ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza na wa pili: Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Umeona waraka? Huu waraka kwanza unawahusu wa Korinto, mbili unawahusu wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Je, umetakaswa katika Kristo Yesu? Kama umetakaswa katika Kristo Yesu, waraka unakuhusu. Kama hujatakaswa, waraka sio wa kwako. Lakini pia walioitwa wawe watakatifu. Je, umeitwa na Yesu wewe mtakatifu? Kama umeitwa na Yesu wewe mtakatifu, waraka huu ni wa kwako. Na yote yaliyoandikwa kwenye waraka huu ni ya kwako. Nakumbuka na yote yaliyoandikwa kwenye waraka huu ni moja, kwamba wanawake wasimame madhabahuni na wanawake wafunike vichwa vyao wanapohubiri, wanapokuwa kanisani, na wanapokuwa nje wanahubiri Injili, na wanapoomba wafunike vichwa vyao. Lakini pia anasema pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali. Je, wewe unalitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo? Kama unaliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo, huu waraka unakuhusu. Huu waraka unakuhusu. Lakini pia anasema Bwana wao na wetu. Je, Yesu Kristo ni Bwana wako? Kama Yesu Kristo ni Bwana wako, huu waraka unakuhusu. Lakini kwa sababu mmejaa watu wa kuchuja mbu na kumeza ngamia, kama maandiko yasemavyo, ni watu wa kuchagua, mnachagua maneno yanayowapendelea na kwa lengo la kuogopa watu wasikimbie makanisani kwa sababu ya fedha. Hizo fedha zitakutumbukia. Hubiri neno kama lilivyo. Mwanamke, fuata neno kama lilivyo. Neno linaposema mwanamke afunike kichwa, acha kuhojihoji na kusingizia Wakorinto. Unakuta mtu anasema hamna, hiyo aliandikia Wakorinto, sisi tunaongozwa kwa Roho. Unaongozwa kwa Roho, wewe unaongozwa kwa Roho kuliko Paulo.
Wewe unaongozwa, unayenena lugha tena za kishetani, la kaka lipo po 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 liko shashasha, lugha za kishetani ambazo hazina hata maana. Unafikiri umejazwa na roho, kumejazwa na roho mchafu. Watu wengine wananena kwa lugha, kwa roho, tunasema roho za kipepo. Mnanena kwa roho za kipepo, unasema tena lugha za kuiga. Hujaandika hata kitabu kimoja, unasema unaongozwa na roho, ila Paulo aliandika vitabu vingi, unamwona kama yeye ndo mjinga. Wewe hata kitabu cha Mathayo hujakimaliza kusoma. Hata kitabu tuseme Agano Jipya hujamaliza. Unasema naongozwa na roho, naongozwa na roho, naongozwa na roho. Navaa visketi vifupi, mwanamke unavaa visuruali, mwanaume unavaa mirege, mwanaume mdangaji, unaongozwa na roho. Wabishi. Wewe ubishi utakupeleka pabaya. Unatakiwa kufuata neno la Mungu kama lilivyo, rafiki. Na ndio maana kanisa la leo watu wengi hawasimami. Hawasimami katika kweli. Kwa nini? Kwa sababu wamejengwa katika misingi ya dini zao, lakini sio katika misingi ya neno la Mungu. Waraka huu uliandikwa kwa watu wote ambao wametakaswa na Yesu Kristo, ikiwemo mimi na wewe, kama mmetakaswa na Yesu Kristo, kama mmeitwa na unalita jina la Bwana kila mahali. Na hizi nyaraka ilivyokuwa, sikia nikwambie rafiki, shida Biblia inasemaje? Ngoja nikwambie. Kisoma kitabu cha Mathayo sura ya 22, Mathayo sura ya 22, Mathayo sura ya 22, ukisoma ule mstari wa 29, mstari wa 29, maandiko yananiambia hivi, maandiko yananiambia hivi, Mathayo 22 na ule mstari wa 29, Yesu akawajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Watu wengi mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko, ila mnajua misingi ya makanisa yenu, misingi ya madhehebu yenu, misingi 16 ya TAG, ya EAGT, misingi 10 na ngapi ya Pentekoste. Hayo ndio unayajua, lakini hujui neno la Mungu linasemaje. Biblia inasemaje? Maandiko haya, sikiliza, waraka ulikuwa unaandikwa kwenye kanisa moja, waraka ulikuwa unaandikwa Efeso, ulikuwa pia unasomwa na Warumi. Waraka wa Warumi ulikuwa unasoma pia na Galatia. Ndio ilikuwa desturi. Nyaraka zilikuwa zinazunguka kutoka kanisa moja kwenda kanisa nyingine. Mtumishi, umejuaje? Umejuaje? Tukisoma Wakolosai sura ya 4 mstari wa 16, waraka huu kisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walodikia pia, na ule wa Laodikia usomwe na ninyi. Umeona? Huu waraka wa Kolosai waliwaandikia Wakolosai wala hawakuandikia Walodikia, lakini kwa sababu ilikuwa ni taratibu, anawaagiza Wakolosai kwamba ninyi mkisoma huu waraka muwapelekee na watu wa Laodikia, na ule wa Laodikia mchukue na ninyi msome. Sasa ukisoma huu wa Wakolosai unaweza kusema waliandikia Wakolosai tu, Walodikia kuandika, lakini kumbe hata huu wa Wakolosai huenda ulienda ukasoma na Wakorinto, na Wakorinto uenda ukasoma na Warumi, ukasoma na Waefeso, ukasoma na Galatia. Ndivyo ilivyokuwa. Umekuwa mbishi kwa sababu umejengwa katika misingi ya dhehebu yako, umejengwa katika UTAG, UEGT, Upentekoste, Uholiness, Udeeper Life, umejengwa katika Full Gospel, umejengwa dini si mbalimbali. Mimi sijui umejengwa katika dini gani, lakini hujajengwa katika neno la Mungu. Jambo la msingi na la muhimu ni kujengwa katika neno la Mungu. Na ndio maana wanasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Lazima ujengwe katika misingi ya mitume na manabii ambao ni neno la Mungu. Usipojengwa katika neno la Mungu utakuwa mbishi. Utaanza kusema hili ni Wakorinto, lakini kitabu hicho cha Wakorinto kuna baadhi ya maandiko nayakubali. Ili ikifika sehemu inayokubana unakataa, unasema hapa hapa ni Wakorinto. Ikifika sehemu inayokubana unasema hili hapana. Ili sehemu nyingine unakubali. Sehemu nyingine unaiona sawa, ila sehemu ambayo inakubana wewe kama wewe unaona hii ni ya Wakorinto, unaambia wanawake wa Korinto. Mchungaji huyo akaanza kuniambia wanawake wa Korinto yalikuwa ni wabishi. Walikuwa wabishi, walikuwa wasikilizi. Ndio maana waliandikiwa hivyo. Sikiliza, acha kujitetea. Mungu, Biblia inaposema, kwa mfano ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, no, kumtawala mmewe wala kufundisha. Hampi ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mmewe. Lakini mnakata kipande cha kumtawala mmewe, mnasema mwanamke si mtawale mmewe, ila kufundisha akafundisha. Nyinyi ni watu wa kuchuja mbu na kumeza ngamia. Mnakubali kuchagua baadhi ya vitu vinavyowapendelea na vingine ambavyo haviwapendelei. Anasema simpi ruhusa ya kumtawala mmewe wala kufundisha. Simpi ruhusa mwanamke kufundisha wala kumtawala mmewe. Lakini nyinyi mnasema mwanamke si mtawale mmewe. Ila kufundisha anaweza akafundisha. Acheni kuchuja mbu na kumeza ngamia. Wewe mchungaji utahukumiwa kwa kupoteza hizo nafsi. Unapoteza hizo nafsi hizo. Poteza hizo nafsi kwa sababu ya kupenda penda vihela vidogo vidogo hivi, sadaka, kujenga nyumba ambayo hizi nyumba hizi utaziacha hizi. Hizi utaziacha, magari haya ambayo magari mengi ni makaburi, pikipiki hizi makaburi yanayowaua watu wengi.
Sisemi kwamba tusiyatafute, tuyatafute, lakini acha kukimbilia hivyo kutenda dhambi. Wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, mwalimu, nabii, mtume, sijui nani, una title zako unazozijua ambazo mnajipa. Lakini sikiliza, lazima tukubali kulifuata neno la Mungu kama lilivyo. Tutakapolifuata neno la Mungu kama lilivyo, kanisa watu hawataanguka makanisani, watu watasimama katika kweli. Utawaambia ukweli kwamba hii njia tuliyoitwa ni njia ambayo ina vita, ina majaribu na imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Lakini ukiwajenga watu wakaona hii njia ni lele mama, watakuwa ni watu wa kulalamika na kuomboleza. Lakini ukijua hii njia ni njia ya wababe wanaojitoa na kuikataa dunia kwa hali na mali. Unajua kwenda kinyume na dunia, kwenda anti-clockwise, kwenda kinyume na mkondo wa maji. Mkondo wa maji unaenda hivi, we unaenda hivi. Ndivyo ilivyo mtu yeyote anayekuja kwa Yesu. Ndio maana Biblia inasema jikane, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa sababu asiyechukia nafsi yangu hawezi kuwa mwanafunzi. Kwa lazima ukubali kuchukia nafsi yako. Sasa ndugu yangu uliyenisikiliza, Mungu akubariki sana, lakini kubali kulifuata neno la Mungu kama lilivyo. Acha kufuata wachungaji wadanganyifu, wainjilisti wadanganyifu, walimu wadanganyifu. Na kama upo kwenye kanisa ambalo halifuati msingi wa neno la Mungu, muulize Mungu, piga magoti, muulize Mungu nikaabudu wapi? Mungu atakuonyesha eneo la kuabudu. Toka kuanzia leo. Usianze kukaa mahala ambapo watu hawalifuati neno la Mungu, unanyaukia kwenye mzabibu. Unanyaukia kwenye mzabibu. Mungu hawezi kukaa mahali hapo. Toka muulize Mungu kuabudu wapi, mahali sahihi. Mahali sahihi. Hujai kumuuliza hata Mungu, nasema kanisa letu, kanisa letu. Fuata kanisa la Yesu. Acha kufuata kanisa lenu. Mungu akusaidie sana ugeuke na kuyajua maandiko usipotee. Kwa sababu watu wengi wamejaa kuweka doctrine ambayo wanaziita theology. Wanaenda kuzisoma kwenye mavyuo vyao. Wakishasoma hizo theology wanaweka Biblia pembeni, wamefundishwa namna ya kupiga fedha, namna ya kuwajaza watu kwenye makanisa, lakini sio kuwajaza watu katika ufalme wa mbinguni. Mungu akusaidie uweze kugeuka. Kama upo kwenye hilo kanisa ya namna kama hayo, chunguza mwenyewe, angalia neno la Mungu, angalia yanayoendelea. Ukiona sio, geuka na Mungu atakusaidia. Kama unahitaji kusapoti huduma yetu, unahitaji kusapoti huduma yetu kanisa, tunahitaji kujenga kanisa. Tuko hapa Mbinga, ni kanisa mpya, kanisa takatifu la Mungu. Unaweza ukachangia kwa chochote, kwa sadaka yako yote ambayo Mungu atakujalia kwa nambari zifuatazo: 06 25 83 61 06 mwisho, au 07 45 74 35 59 mwisho. Mungu wa mbinguni akubariki. Sikiliza, Biblia inasema, tazama naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi watu wakaiona aibu yake. Mungu akubariki na karibu sana.